Basi acha ituue basi. Kwa sababu kama sio watu wa mpira kwa nini wamechukua Simba kuiongoza? Umeelewa? We je, huoni hadi kusoma hujui hata kuangalia picha kwa sababu ball control, ball balance, mchezaji anacheza karate, umeelewa, uwanjani. Yaani unaona kabisa huyu mchezaji kazi yake kucheza singeli. Kwa nini unamleta Simba Sports sasa iko nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika? Lakini yote kwa yote nashukuru bwana, wamesikia vilio vyetu, wameona She vile ni vyuma kweli, yani vyuma vya kimataifa.
Wameleta vyuma.
Unavyozungumza Libasa Gwe hakuna asiyemjua, umeelewa? Kwenye mashindano ya CHAN akiwa na Senegal hakuna asiyemjua. Unavyomzungumza Aura ni mchezaji hatari sana, umeelewa? Hakuna asiyemjua. Tanzania before ashai kuja na nini ASEC Mimosas, tukacheza nao hapa tukawafunga 3-1, lakini shughuli yake anaijua Zimbwe Junior, umeelewa? Anaijua shughuli ya yule mtu. Kamuulize bwana, mlivyokutana naye ilikuwaje? Kipindi hicho yuko Simba Sports, sio kule, umeelewa? Kwa hiyo yote kwa yote naambia kwamba leo tunaenda kuona mwelekeo mpya, mwanga mpya wa Simba Sports. Kuna mashabiki wengi wamekata tamaa sana, umeelewa?
Kabisa kabisa kabisa.
Wamekata tamaa na ndio maana unaona mpaka sasa hivi tunazungumza saa 7 kasoro dakika kama 6 7 hivi, umeelewa? Lakini ukiangalia uwanjani kwenye mageti mashabiki hamna.
Pamoja na kiingilio kushushwa.
3,000 shehe wangu, 3,000, 5,000, 10,000, lakini mwisho wa siku pale kwenye 10,000 sisi tunaingia kwa 30,000. Mwisho wa siku leo imekuwa 10,000. Maana yake nini? Mashabiki wamekata tamaa, wamevunjika mioyo na timu yao. Lakini yote nani kayasababisha? Kasababisha viongozi, lakini na tuwasamee, wameona walipokosea na ndio maana wamefanya marekebisho. Na niwaambie tu mashabiki, nani mtoto akinyea mkono usiukate, simenelewa, usafishe, kwa sababu viongozi walikosea, wamejua sehemu gani wamekosea.
Sukati.
Tu wamejisafisha wenyewe, kwa sababu hatuna uwezo wa kujisafisha wenyewe, wanajua.
Wamesafisha kwa wasajili walizosajili.
Hala tunawaambia kwamba tusubirie, laza inakuja na sisi
Kwa upande wa pili hakuna walowashtua kwa maana Okello si nani, hakuna walowashtua kama
wachezaji wa kawaida, unazungumza Okello mchezaji wa kawaida, kwa sababu Vipers ameshinda kuisaidia kufika kwenye malengo, ataweza kuisaidia Yanga Africa na Modern Taarab. Maana yake wamechukua mchezaji wa mwenye nuksi kule, mchezaji kafeli, maana yake nuksi ndio kaileta huku, maana yake wanaishia hapa hapa.
kule mchezaji mwenye nuksi yule.
Shehe wangu, naona nakwambia wanaishia hapa hapa. Umeelewa? Kwa hiyo ile iko wazi.
Safari imeisha.
Huo Morocco unaenda kutoka tarehe 7, hatoki tarehe 7 Morocco. Umeelewa? Tarehe 7 hatoki. Kwa hiyo sisi mashabiki tunawaambia tu mashabiki wenzangu popote mlipo Tanzania, yani Dar es Salaam, nje ya Dar es Salaam na nje ya Tanzania, kwamba sisi ndo kila kitu kwenye mpira na sisi ndo tuna hatima ya Simba. Tukitaka Simba ife ni sisi, tukitaka ipae ni sisi mashabiki. Kwa hiyo nawaomba tu mashabiki wenzangu tujitokeze uwanjani, tuisupport Simba yetu, timu yetu. Viongozi hawa wakupita tu. Leo wapo, kesho hawapo. Wamepita viongozi wengi sana, simenelewa. Lakini mwisho wa siku sisi mashabiki bado tunaendelea kuwepo tu, simenelewa. Na tunaumia ni sisi mashabiki, sio viongozi. Wao wanachukua kitu chao, wanachukua pesa yao, wanaondoka. Lakini sisi ndio tunapata maumivu. Kwa hiyo tunawaomba viongozi, tunashukuru bwana. Hii nafasi ya 5 haikuja kwa kubahatisha. Kama haikuja kwa kubahatisha, msichukue wachezaji. Mpira unahitaji siasa, shehe wangu.
Mpira ule.
Ukileta siasa kwenye mpira ndio haya yanatutokea sasa hivi yote haya. Tunaumia kwa sababu gani? Wametuletea siasa, simenelewa. Kwa hiyo mimi nashukuru kwamba wameliona hilo, wameleta mali mali kweli, simenelewa.
Kwa leo pointi 3 leo uhakika mzee wa kuchora.
Ismaili Ture fundi wa mpira.
Mzee wa kujichora leo pointi 3 uhakika.
She, pointi 3 goli 3 leo nakwambia. Pointi 3 goli 3. She, utamkataa Mwarabu hapo. Akifika dakika 30 hatujapata goli, basi nakwambia mechi itakuwa ngumu.
Dakika 30.
30 Simba hajapata goli, mechi inakuwa ngumu. Lakini ndani ya dakika 30 hawezi kuzuia. Goli moja tunaongoza.
Kwa leo hakuna draw kama jana. Leo ni kwamba leo ni ushindi wa
She, sisi ndo tunaweza kumfunga Mwarabu. Sisi ndo tuna uwezo. Unavyoambiwa katika timu ambazo zimepata sare Misri, simeelewa, uwanja wa National Ahli timu 4, unavyozungumza Simba ikiwepo, simeelewa. Kwa tunawaambia kwamba sisi ndo tunaweza kumfunga Mwarabu. Sisi tumefunga JS Kabylie, AS Sfaxien, tumefunga sijui huyo huyo mwenyewe National, tumefunga. She, Waarabu wengi wamekuja tumepiga hapa, Wydad Casablanca wamekuja tumepiga. Simeelewa. Mimi Mwarabu mmoja tu ndo ananiuma mpaka leo. Katufunga goli 3 hapa Raja Casablanca, simeelewa. Lakini tulifuzu kipindi kile, tulifungwa mechi 2. Homo ndio tulifungwa hapa tukafungwa na kule na Horoya, lakini baadaye tukajiuliza tukafuzu, simeelewa. Kwa hiyo mimi na amani kwamba leo tutawaonyesha kwamba hii Simba ndio kweli ya kimataifa. Na Simba ndio mtetezi wa Tanzania kwenye mashindano ya CAF. Na Simba
maana kuna mashabiki mzee wa kujichora wameshajiandaa na kuwazomea, wanasema leo ndo taifa litaenda kupata aibu kupitia Simba Sports Club.
yeah.
Unawaambiaje baada ya jana wao kutoa draw na kuona kabisa ile draw, hata kama tumetoa draw lakini bado tunazidi kusonga mbele?
Unachokipanga sicho. Kama ulijiandaa jana kushabikia, mwisho wa siku kushangilia, umetoka na maumivu. Na leo kama umejiandaa kushangilia ili Simba ipoteze, basi wataumia zaidi. Baada ya jana kupata pointi moja ya Ndondokela, wataumia zaidi. Mganga wao mkali sana, kawasaidia sana. Trezeguet anakosa goli. Yaani Trezeguet ni mchezaji hatari, kacheza Aston Villa. Je, unazungumza Aston Villa ni klabu ambayo imechukua Champions League ya Ulaya. Si umeelewa? Lakini Arsenal haijaigusa pamoja na ongoza ligi. Kwa hiyo nawaambia kwamba Leo kama wamejiandaa watapata aibu. Leo watapata aibu. Ndio tunawaambia kabisa wataondoka vichwa wameinamisha hivi. Leo humu ndani nakwambia. Shehe, uwanja waliuachana na huku tumeona alikimbilia Zanzibar. Ndio tunawaambia tumeusafisha uwanja na leo tutaenda kuonyesha taswira kwamba hii ni CAF Champions League. Simba hawezi kutoka kinyonge, na kama tutatoka sisi hatuwezi kutoka kinyonge. Leo tunaenda kushinda goli 3 na pointi 3 tunachukua leo.
Goli tatu leo.